Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Harmonize ndo kaenda hii ya juzi. Ushanele?
Collab na Bobby Shmurda.
Lakini mimi kwangu ile sio international collab. Ile sio international collab.
Kivipi Harmonize Bobby Shmurda kakaa mule ndani, ngoma hadi imesikilizwa na Rick Ross nini, Rick Ross kamtaja Harmonize, tunasemaje haijafika international?
Hujanielewa point. Rick Ross ni nani kwani? Akikutaja. Hapa Tanzania alifanya Meja Kunta ile ngoma yao na Lavalava nini ile?
Ikatajwa na Swizz Beatz pamoja na mke wake Alicia Keys.
Wakaicheza sebule. Kwa hiyo imeenda wapi? Kwa hiyo mimi nikitoa ngoma alafu labda tuseme Mama Samia au kama Magufuli kipindi kile alipenda ile nyimbo ya nani udogo wa gospel Good Luck, si ndio? Si ndio Magufuli akawa anaimba ile nyimbo. Kwa hiyo baada ya hapo hiyo nyimbo yako imekusaidia nini? Yule ni shabiki kaipenda nyimbo yako. Kwa hiyo kwenye mziki unaweza ukawa mwanamuziki unatoa ngoma, hauwezi kukosa shabiki. Hata kama nyimbo yako ikiwa ni ya kawaida, wa kuisikiliza na kuipenda atakuwepo, lakini je, imependwa na wengi? Yaani soko la mziki au la biashara yoyote, unapotoa mziki ili aise, mwanangu nimepiga bao, mwanangu nimepiga kishindo, maana yake ngoma yako imependwa na watu wengi. Sio niambie ngoma yako imesifiwa na Master J, imesifiwa sijui na Jennifer Lopez, kwa hiyo eti ndio umetusua. Haiwezekani. Kwa hiyo ngoma ya Harmonize na
Made It na Bobby Shmurda na Bain wa Kenya.
kwa nini kwangu sio international? International Harmonize anatakiwa afanye na msanii kama Rick Ross, sababu Rick Ross ana fan base kubwa kuliko huyo Bobby Shmurda. Bobby Shmurda hata leo redio zote, TV zote za Tanzania zianze kutangaza show yake, anakuja Leaders pale au anakuja uwanja wa Mkapa kupiga show, hao watu hawataenda kwa sababu hawamjui wala nyimbo zake hawazijui. Sasa ni international vipi? International artist ni mtu anayejulikana, ndio maana international nani, dunia, unajulikana duniani. Ndio maana sisi tunaitwa local artist.
Lakini unakuwa na mashabiki wengi lakini bado ni local.
Ni local.
Haujafika kwao.
Kwa hiyo watu huwa hawaelewi huo utofauti. Ukienda wasanii wa Kenya wale wote ni local artist.
Sasa
Waganda ni local artist. Nyinyi ni local, sio international.
ni local.
Kwa hiyo international ndio maana mataifa. Ushanielewa? Sasa watu wako
Wao tunapigwa tu.
tunapigwa tu. Kwa hiyo angefanya collab Harmonize na Nicki Minaj, namtakia aende, atafanya nao. Kama kaanza na Bobby Shmurda, Bobby Shmurda yuko karibu sana na Nicki Minaj. Kwa Marekani pale Bobby Shmurda anaheshimika na wasanii wa pale. Kwa hiyo kupitia kwa Bobby Shmurda, Harmonize ataweza kumpata kirahisi Nicki Minaj au Rick Ross au nani. Nimeona interview ya Rick Ross kama sikosei, alikuwa Kenya. Si ndio? Alikuwa Kenya. Sasa yuko pale Kenya. Hawa sasa, hii dunia unajua sasa hivi dunia sio kijiji. Kutokana na mitandao ya kijamii, dunia sasa hivi ni kiganja. Kwa hiyo msanii, mimi ninavyowajua wasanii, msanii anaweza akatoka msanii Marekani akawa na interview hapa Tanzania, alafu kabla ya interview akamuuliza mtangazaji kama huyu mwanangu, nani anayekimbiza hapa? Huyu kamtaja bwana anayekimbiza hapa fulani na fulani na fulani. Hiyo anajiandaa kwa ajili ya interview. Kwa hiyo kwenye interview utashangaa anaulizwa ni wasanii gani unao wakubali sana hapa Bongo na nini na nini. Hii mnamkubali Konki Master, Harmonize. Kwa hiyo wewe akili yako kwa sababu ni tikiti. Unajua jamaa ananisikilizaga toka New York.
Ananisikiliza. Okay.
Kumbe ni mtu katengenezwa hapa.
Sasa.
Kwamba hapa tuna fulani na fulani na fulani.
Kwa hiyo Watu labda mashabiki wasitambe labda kwamba Harmonize ametajwa na Rick Ross kwamba ni kitu ambacho hakina faida yoyote.
Rick Ross kashawataja wakina Yemi Alade, kashawataja, kaimba na Diamond, yani kwangu mimi ni kawaida sana. Kwa sasa hivi ni kawaida mno. Nimeona hata nani Shaggy kaimba na yule Mkenya ngoma. Yani hivi vitu sasa hivi ni vya kawaida sana. So yani ni vya kawaida kuimba na msanii wa nje. Yani ni jambo la kawaida kwa sababu sasa hivi kuimba na msanii wa nje unapofanya kama alivyofanya Lina, alikuwa anataka collab na Wizkid. Alimwambia nitumie kazi zako. Alafu la kwanza anakuuliza unatumia jina gani kwenye Instagram. Ukimtajia anatumia jina fulani, anaingia anaangalia we una followers wangapi, yani ukubwa wako. Anaangalia kazi zako, anazitazama video zako na nini, hebu play wapi, yani anaangalia hivyo. Lakini mpaka una chat naye hivyo, alikuwa hajawahi kufanya nini. Sasa akiona ukali wako kwenye kazi zako, atashauriana management yake, mameneja na nini, bwana huyu vipi? Ndio maana Lina aliombwa milioni 70 na Wizkid kufanya naye collab, naona alishindwa. Alikuwa ni Lina, Lina yes. Alihojiwa hadi Clouds wapi wapi Shanaelewa. Kwa hiyo mimi naweza nikaomba collab na Jennifer Lopez, lakini la kwanza lazima aangalie na kwenye Instagram kazi zangu nilizozitoa, video zangu zimetazamwa na watu wangapi kwenye YouTube na vitu kama hivyo, aangalie kipaji changu. Kwa hiyo hivi vitu kuchati na mtu ni vitu vya kawaida.
Ni kawaida.
Sasa tunacho
Wasanii wetu ndo wanatusumbua hapa, nimechat na fulani, nimechat na fulani, screenshot kibao.
vitu vya kawaida sana hivyo. Yaani sasa hivi tunachotakiwa bwana, mimi nataka kwenda international, nagonga ngoma na Beyonce.
Okay.
Na Beyonce anaipost na Beyonce ananipromote ili nijulikane kwao. Yeye tayari huko anafanya nini? Anajulikana. Kwa hiyo mfano Bob Shmurda na Harmonize. Mashabiki wa Harmonize wamemjua Bob Shmurda. Lakini Marekani Harmonize hawezi kufaidika kupitia kwa Bob Shmurda.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Harmonize ndo amempa faida Bob Shmurda.
Yes, kujulikana Tanzania, ndio maana anaongelewa ongelewa Bob Shmurda, Bob Shmurda, Bob Shmurda. Kwa sababu Bob Shmurda mimi ninavyojua labda mpaka hata sasa hivi wanaomjua sana mashabiki wa Harmonize na ma DJ na watangazaji kwenye vyombo vya habari na wasanii. Lakini usiniambie mtu yuko Geita, yuko Kahama, yuko Mbeya, huku mtajie Bob Shmurda na mjulia wapi?
Okay. Tukibaki hapa katika masuala ya international. Zamani tulikuwa tunasingizia kwamba lugha inatufanya tusifike international. Lakini sasa hizi wasanii wengi ni wasomi na hizi English course ziko nyingi sana, mtu anajifunza na anakuwa anaandika verse vizuri kabisa na anaimba vizuri kabisa. Sasa hizi tusingizie nini kwamba
Hauna lugha. Ninaposema international sijasema international language. Nikisema tukitaka twende kimataifa tuimbe tutumie international language. International language ni English. Sawa, ndio Mwingereza katawala dunia nzima upande wa lugha. Kwenye biashara, mawasiliano na nini. So muziki hauna lugha. Wewe angalia wasanii wa Marekani kama kina Jennifer Lopez, wakina Beyonce na kina nani, wanatoa ngoma zao zina hit sana. Lakini kwa nini anaenda tena Mexico kwa wale jamaa wale? Unajua wale wasanii wa Mexico wale? Eh? Wale jamaa wana mabiti yao Mexico kule, unajua wale? Wale wanaimbaga Kiingereza wale.
no.
Eh?
Kama kipetriko fulani hivi lugha ieleweke.
So umeelewa vizuri? Kwa nini wanawafuataga wale tufanye collab? Sometime hata ile collab remix wakifanya na wale jamaa wanaimba kwa lugha yao wale jamaa, alafu na yeye Beyonce au Jennifer Lopez wanamwandikia kwa lugha yao, anarudia nyimbo yake si kwa Kiingereza tena. Kwa hiyo inakuwepo version ya Kiingereza na version ya lugha wale jamaa. Kwa nini zile nyimbo mpaka tunazicheza huko? Hiyo ndio international.
Zinakuwa zina views wengi sana.
Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo mziki hauna lugha. Hawa hapo makilikili walikuja, tulikuwa tunaelewa wanaimba nini? Mbona walijulikana Afrika nzima? Wakongo hawa hapa wanaimba Lingala lao, lakini mtu anaelewa mziki kutoka Kongo. Kiswahili ni lugha tamu sana, lugha tamu sana duniani. Endapo tu sisi tutakuwa na mziki wetu. Sisi Tanzania tatizo kuanzia serikali, Kiwanda cha mziki chenyewe hatuna mziki wetu, hatuna beat yetu.
Sasa tuko kuna mwendo wa mapiano sasa.
Si ndio? Hapo unasema eti twende tukagombea.
Wewe kwani piano lako wewe lini linatoka?
Sijawahi kutoa wala kufikiria, ngoja wayaimbe mpaka wachoke, kwa sababu wanaendelea kuimba mapiano mpaka wale wasauzi waje na staili nyingine. Na wale wasauzi wameshashtuka, hawapigi yale mapiano yale kama ya mwanzo. Umeshagundua wana mapiano fulani yale, ukisikiliza unaona kabisa jamaa wameyakataa mapiano kwa sababu wabongo wameyabaka sana wapi.
Okay, sawa. Tukibaki hapa katika swala hilo la international pamoja na lugha, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunaona kwamba lugha ndio inatuchelewesha kufika huko international. Kwa namna ambavyo umeongea, nahisi kama umekubaliana na Master J ambaye alikosoa Kiingereza cha Harmonize na akasema kwamba ni Kiingereza kibovu, ni sawa na mzungu ambaye hajui Kiswahili. Akija huku Tanzania kwa namna ambavyo atakuwa anaongea anavyosikika ndio sawa sana na Harmonize ambavyo ameimba hii I Made It kwenye na Bobby Shmurda. Ni bora tu angetumia Kiswahili. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii jambo?
Nilitazama interview ya Master J mpaka Wakenya wakacharuka huko, nenyewe kawaambia wajui kuvaa, hawajui kujibrand nini. Kwa hiyo alichokizungumza Master J, kwa sababu ni mtu ambaye ni msomi kwanza, kasomea huko nje, Kiingereza anakijua vizuri toka utotoni. Hao ni watoto wa international school kama akina P-Funk, mayai mengi. Kwa hiyo mboga saba draft.
Mboga saba. Sosi draft.
Shanela. Kwa hiyo alichokuwa nakikosoa nakijua. Mimi siwezi kumkosoa mtu Kiingereza kwa sababu mimi sijazaliwa kwenye Kiingereza. Kwa hiyo swala aliloimba Harmonize, nikisimama katikati swala la Kiingereza, kwa nini wa Nigeria wanaimba hizi nyimbo zao, hata wa Ghana wanaimba hiyo Pidgin English wenyewe, hiyo wa Nigeria wanaita Pidgin English. Yes. Kama Kenya wenyewe wanaita Sheng, yaani Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo Mkenya akikwambia naenda tao, naenda town, naenda kwa shop, naenda dukani. Ushanielewa? So ile inaitwa Sheng, Kiswahili chao. Sisi ndo tuna Kiswahili fasaha. Ila wa Nigeria lugha yao wanayoongeaga ile inaitwa Pidgin English. Na ndio wanaitumia kwenye muziki wao na tunafurahia na wameiteka Afrika yote. Ndio maana nikasema muziki hauhitaji lugha, muziki unahitaji melody tamu. Haijalishi wewe unaimba lugha gani. Muziki no language, yani artist tuna one language ambayo ni music. Hatuna language kwamba huyu anaimba Kikamba, huyu Kijaluo, huyu Kisukuma, yote ni mziki. Je, una melody nzuri ya kuwakonka watu? Unaweza mimi nikaja sasa hivi na mangoma ya Kisukuma. Kuna wasanii wa Kisukuma wako kanda ya Ziwa kule wanakimbiza sana vibaya mno kuliko hata wasanii wa Bongo Flava huko Mwanza wapi wapi. Wanaimba Kisukuma na wana mashabiki lukuki. Shanaelewa, soko la Dar es Salaam tu ndio limewakataa. Shanaelewa vizuri. Lakini kwa namna ya mziki ule wa Kisukuma wanawakonka watu, wanajaza kwenye show zao. Tuliona ule jamaa aliyeimbaga nani huyu dogo hebu ni huyu jamaa mweupe, nini sijui nini ile jamaa wa nje huko kama India Swidi
Despacito ndo moja imepata views nyingi sana.
nyingi, na huyo Gongo Star, sijui Gongo Star.
Propaganda Star, yule Mjapani yule. Alipiga kitu na Snoop yule.
Mbona yule jamaa si mpaka sasa hivi yuko wapi?
Na bado anakimbiza views, sema huko tumfahamu, ukiingia YouTube ana views ya hatari kinyama.
Sasa yule sasa jamaa sasa ile ngoma ilikuwa kukaliki hapa Tanzania hapa, si ndio?
Mtu Propaganda Star.
Ishaelewa, lakini ndio nikakwambia mziki hauna language, melody kali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukae kwenye melody nzuri, tuwe na mziki wetu la kwanza, kwamba tuwe na beat yetu. Kwa nini Wasauzi walikaa walikuwa na kwaito, wakaona kwaito watu wameichoka, ndio wakaja na mapiano.
Sasa kwenye miziki yao wanabuni, wanakuwa Unity Studios zinaitana, jamani sasa hivi tuko hapa.
Zote wanazitoa kutoka na miziki yao.
Wakongo na wenyewe unakumbuka wakiwa na ndombolo wote wanaimba ndombolo. Wakiimba kwasa kwasa wote ni nini? Kwasa kwasa. Kwa nini? Kwa nini wao waweze? Kwa nini sisi tusiweze? Kwa hiyo nafasi hiyo, vipaji tunavyo, studio tunazo, madirector wazuri wanavyo, tunavyo, vyombo vya habari tunavyo. Shanaelewa? Sasa tuwe na muziki wetu ndio international tele, lakini kwa kuniambia eti Bongo Flava iko international, alafu eti kisa Harmonize kaimba na Jay-Z. Sijui Bongo Flava iko international kisa Nandy kaimba na Beyonce. Haipo hiyo. Taifa haliwezi kuwakilishwa na wasanii 10 international. International inahitaji wasanii wengi, ndio maana wa Nigeria wako wengi, wa South Africa wako wengi, kwenye tuzo tu zikitokea, kwenye categories wako kibao. Ndio maana hata Bongo tuzo kubwa hivi uwezo ukakuta wasanii wa Bongo Flava wapo, kwa sababu mnaimba mapiano, wenye mapiano wapo. Ndio maana Rayvanny anaenda kwenye hizo tuzo. Hizo tuzo anaenda Rayvanny ni kwa sababu ya hizo Tetema, kwa sababu Tetema ilikuwa ni ngoma ambayo haijaiga sehemu yoyote. Shana ni ubunifu wake kwenye kuimba na ubunifu wa producer, kwa hiyo ikaleta Tetema, yani kitu tofauti. Shana ndo muziki duniani unahitaji hilo.